Niliyesimama mbele yenu hapa, jina langu naitwa Aaron Ishengo Makiromba aka Mr. Gwayaka. Nimesimama mbele yako Mheshimiwa Rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kuweza kunipokea mimi niliyekuwa katibu wa Baraza la Vijana kanda hii ya Victoria. Kanda hii inajumuisha mikoa mitatu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera, ikiwa ina jumla ya kata 504. Kwa hiyo mipango yote iliyokuwa ikiratibiwa na kufanyika katika kanda hii, Mheshimiwa Wenje ni shahidi, anafahamu, anaujua moto wangu. Hata wakati nakuja kuhamia hapa, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, nilikuwa nimeblock namba yake. Viongozi wote nilikuwa nimewaramba block wa chama, kwa sababu katika maisha unapohitaji kupiga hatua lazima baadhi ya watu wapunguze. Lakini bahati mbaya sana au njema, aliniwahi bwana, aliniwahi nikamkuta amekwisha kufika kupitia Katoro, ameshajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nimejiunga na Chama cha Mapinduzi? Sababu ya msingi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni moja, kwamba ndiyo chama pekee chenye maono, dira na uwezo wa kutekeleza yale wanayoyaahidi. Mheshimiwa, katika vyama vyetu hivi huwa tuna changamoto moja. Hata uwe na akili kiasi gani, itakulazimu ujitoe ufahamu ili uweze kutekeleza yale yanayohitajika. Sasa hilo jambo sio sawa. Yaani unapoona mazuri yanafanyika, ni busara na ni hekima ya kawaida kuyazungumza. Yanapotokea mabaya na yenyewe tunayakosoa, tunayazungumza. Kwa nini mabaya tuwe tayari kuyazungumza, mazuri tusiwe tayari kuyazungumza? Hiyo ni ukosefu wa hekima na sio ujenzi sahihi wa vijana bora wanaohitajika katika nchi hii. Kwa umri huu, Mheshimiwa Rais, nimejitoa na niko tayari kutumika. Na hili swala mnalolisikia la maandamano, si walikuwa wanategemea sisi ndo tufanye hiyo kazi? Nawaambieni hivi, hakuna kitakachofanyika. Mwendo ni mmoja, kuhakikisha Oktoba 29 tunaenda kutiki. Na mimi Mheshimiwa Rais nitatiki kabisa. Bahati nzuri mmeleta mbunge mzuri hapa Bukoba mjini, Mheshimiwa Engineer Johnston Mtasingwa Kiatamato, mbunge mzuri sana. Ama kweli CCM hamjawahi kukosea. Hamjawahi kukosea, hilo nalikiri, na nyinyi ni watu makini, hakika ni taasisi huru. Mimi nitashiriki kuhakikisha na wahimiza vijana wenzangu, yamkini mahitaji na madai tunayoyadai yakawa na namna fulani ya hekima ndani yake, lakini njia ya kuandamana sio njia sahihi ya kuhakikisha tumeyapata. Huko ni kuvuruga amani ya nchi na ni kuleta shida katika nchi ambayo haina sababu ya msingi. Chama cha Mapinduzi kimeahidi kuwepo kwa ilani, na bahati nzuri nimesoma ilani yao, katiba mpya, sorry. Wamezungumza kwa uzuri katika ilani kwamba 2000 ndani kufikia miaka mitano toka 2025 mpaka 30 watahakikisha katiba mchakato unarejewa, watahakikisha mambo huduma za kijamii zinatendewa kazi. Mimi ya nini niende kuandamana hali ya kuwa tayari nimekwisha kuona option ya kile nilichokuwa nakihitaji? Mheshimiwa mgombea urais, ni fahari kubwa sana kuwa na mwenyekiti ambaye pia ni rais. CCM kama wajui, sasa mimi ngoja niwafahamishe. Ni jambo zuri sana. Najisikia fahari. Na Mungu akubariki sana mama. Mkoa wetu wa Kagera tumekumbwa na changamoto kubwa sana. Tumepitia madhira mengi sana. Kuanzia vita ya Kagera, kuja katika habari ya ugonjwa wa ukimwi, kuja katika majanga ya asili kama tetemeko. Mheshimiwa Rais, panahitaji mikakati madhubuti ya kuhakikisha tunavuka, na nimeanza kuiona uwepo wa stendi mpya, uwepo wa barabara four ways, uwepo wa meli mpya, hakika unastahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.